Karibu katika channel ya Movitech Academy. Katika video hii utajifunza jinsi ya kutengeneza kipeperushi ama flyer design kwa kutumia application ya Adobe Illustrator. Katika screen yangu kinachoonekana hapa ni hiyo design ama muonekano wa hicho kipeperushi, lakini vile vile kwa upande huu, upande wa kulia wa screen yangu unaonekana kuna sehemu ambayo iko wazi ama empty document. Kwa hiyo hapa ndipo tutakapofanya mazoezi haya kuanzia mwanzo hadi mwisho katika kutengeneza ama kudesign hichi kipeperushi chetu. Kwanza kabisa itabidi tutengeneze new document, na hiyo new document ndiyo ambayo wewe utafanyia mazoezi kwa upande wako. Kwa hiyo nitaenda katika sehemu ya file, halafu nitabonyeza new. Baada ya hapo itabidi sasa tuweke vipimo ambavyo tutatumia katika hicho kipeperushi chetu, au hicho kipeperushi chetu tunataka kiwe katika size gani. Kwa hiyo nitakufahamisha ni size gani ambayo inatumika zaidi kwa vipeperushi vidogo vidogo ambavyo vinasambazwa sehemu tofauti. Kwa hiyo size ya kipeperushi hicho kinajulikana kama ni size ya A5. Tumeizoea karatasi ya A4 ya kawaida. Sasa tukigawa katikati ama tukiweka nusu, kwa hiyo hiyo ndio itakuwa size ya A5. Kwa hiyo tukienda katika sehemu ya print, tunaangalia hapa kama kuna A5 unaweza ukachagua, lakini kwa version ambayo natumia mimi hakuna A5 kwa sasa. Tutatengeneza size ya A5 kwa kuja katika sehemu ya preset details. Kama tunavyofahamu kwamba preset ni vipimo ambavyo tayari vimewekwa kabla ya chochote. Kwa hiyo ukienda tu unataka kwa mfano kutengeneza design ya A4, unakuja tu katika sehemu ya print unachagua A4, halafu unaendelea na design yako. Sasa kuna vingine huna haja ya kuandika vipimo, lakini kuna vingine kama havimo unataka vipimo vyako maalum, kwa hiyo inabidi uandike ama uweke vipimo unavyovitaka wewe. Kwa hiyo tutakuja katika sehemu ya preset details, na katika hii sehemu ya jina tutaandika flyer design. Flyer design. Halafu katika sehemu ya width ambapo ni sehemu tunaweka vipimo vya upana wa design yetu. Kwa hiyo utaandika 148 millimeters. Kwa hiyo kama haujachagua millimeters itabidi uchague millimeters. Kwa hiyo katika width ama upana utaandika 148, lakini katika sehemu ya height ama urefu wa design yako utaandika 210 millimeters. Artboard utaacha artboard moja, lakini katika sehemu ya bleed utaweka bleed ya 5. Kwa hiyo hakikisha kuna link ili uweze kubadilisha sehemu moja na sehemu zote zilizobakia ziweze kufuata kile ambacho umekibadilisha. Kwa hiyo hapa nitaweka 5. Kwa hiyo baada ya kuweka bleed ya 5, tunaenda kubadilisha color mode, tunaweka CMYK color kwa sababu malengo ya kutengeneza kipeperushi hichi ni kwa ajili ya kwenda kuprint. Kwa hiyo CMYK color, hizi ni rangi ambazo printer inazitambua. Kwa hiyo ukiweka rangi hizi basi utaweza kupata matokeo kama yale ambayo unatumia rangi unavyoziona katika skrini yako. Kwa hiyo C ni cyan, M ni magenta, Y ni yellow and K ni black. Lakini RGB kuna red, green na blue. Baada ya hapo utabonyeza button ya create. Kwa hiyo wewe utakuwa na screen kama hii unayoiona. Kwa hiyo huu ndio upana wetu na huu ndio urefu wetu. Na katika hii sehemu nyekundu hii tunaona kama kuna mstari mwekundu, kwa hiyo hii ndiyo bleed yetu. Kwa hiyo ile 5 millimeters ni hii hapa ambayo imezidi. Kwa hiyo hapa wewe ndipo ambapo utafuatilisha ama tutaenda sambamba ukiwa katika kompyuta yako, lakini mimi nitakuja katika sehemu hii ambayo nitakuwa nafanya vitendo mbalimbali na wewe unaweza kujionea ili uwe urahisi wa kuweza kufahamu hatua gani tumefikia. Kwanza kabisa itabidi tutengeneze color palette. Kwa hiyo color palette ni mkusanyiko wa rangi ambao tunatumia katika design yetu. Kwa Kwa hiyo hapa tumetumia tu zana ya mstatili ama rectangle tool kwa ajili ya kuchora hivi viboksi vidogo vidogo, halafu nitakupa kodi ama namba za rangi ambazo utaweka kwa ajili ya kuweza kupata rangi kama hizi. Na tutatengeneza hizi rangi zetu kwa kutumia rectangle tool ama mstatili. Kwa hiyo tutaenda katika sehemu ya zana, halafu tutachagua rectangle tool. Sasa kama huoni hii zana, bonyeza M. Ukibonyeza M tu itaenda kujichagua, na kama haijajichagua mstatili ama rectangle, unabonyeza button ya kushoto ya mouse yako ama una hold. Ukihold chagua rectangle tool. Inawezekana imekaa ellipse, lakini hakikisha umechagua rectangle tool. Baada ya hapo, chora kiboksi kidogo ukiwa umebonyeza shift katika kibodi yako ili tuweze kuchora square rectangle. Baada ya kuachia sasa, utakuja katika sehemu ya rangi, utabonyeza mara mbili, halafu andika nambari zifuatazo: 19 19 49. Hizi ni namba 6 ama zinajulikana kama hexadecimal. Kwa hiyo kila rangi ina namba yake. Kwa hiyo ukiweka namba ya rangi husika, basi utaweza kuchagua rangi pasina kutumia hii sehemu ya kuchagulia rangi. Kwa hiyo ukibonyeza OK, utaweza kupata rangi ya bluu ambayo imekoza kama inayoonekana katika skrini yangu hapa. Baada ya hapo, tunaweza tukachukua selection tool, kisha bonyeza option ama alt katika kibodi yako ili uweze kudrag na kuduplicate ama kama unaicopy hii shape ama umbo lililokuwepo awali. Kwa hiyo baada ya kuduplicate, na hii itabidi tuandike namba ambazo tutapata kama rangi hii inayoonekana. Kwa hiyo nitaichagua, halafu nitaenda katika sehemu ya color picker, nitabonyeza mara mbili, kisha nitakuja kuandika namba ambazo nitaweza kupata rangi kama hii. Utaandika 4562 A D, alafu bonyeza OK. Tutarejea kuduplicate hili umbo letu. Utabonyeza option ama alt huku ukiburuza ama ukidrag mouse yako. Tutaenda katika sehemu ya rangi, tutabadilisha na tutaweka namba zifuatazo: D6 D E F 1. Na mwisho kabisa tutaduplicate tena, halafu tutaandika nambari zifuatazo: F4 F6 F B. Kwa hizi ni hexadecimal. Haina maana ya kwamba pengine utaandika tu nambari peke yake ama herufi peke yake. Inawezekana pia kuna mchanganyiko wa nambari na herufi, ama herufi peke yake ama nambari peke yake. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza OK. Kwa hiyo sasa tutakuwa tumepata zile rangi zote ambazo tutazitumia katika hii design yetu. Sasa tuje moja kwa moja kuanza kuidesign ama kukidesign kile kipeperushi chetu. Kwanza kabisa tutengeneze background ya design yetu. Kwa background yetu ni kama tunaona kwamba kuna blue kwa mbali, lakini huku tunaona kama kuna weupe. Kwa hiyo kuna kama mchanganyiko fulani hivi wa rangi, na huo mchanganyiko wa rangi unajulikana kama gradient. Kwa hiyo tutatengeneza rectangle kama background yetu, lakini vile vile tutaipa gradient ama tutaichanganya kidogo kama blue ya mbali na nyeupe. Kwa hiyo ni rahisi sana, tuje katika rectangle tool, alafu tutatengeneza rectangle yetu kuanzia mwanzo katika ile bleed yetu mpaka mwisho. Baada ya hapo, chukua gradient tool na shortcut yake ni G.
Kwa hiyo kama haujachagua gradient tool kama inavyoonekana hapa, hold alafu chagua gradient. Baada ya hapo utabonyeza mara moja katika hii design yako. Baada ya kubonyeza, imekuja rangi za asili, yani default color katika hii zana ya gradient. Kwa hiyo tutabadilisha hizi rangi na kuweka rangi ambazo sisi tunazitaka. Kwa hiyo hapa tutabadilisha rangi nyeusi tu, kwa sababu huku tunataka kama weupe, lakini vile vile kwa upande huku kuwe kuna kama rangi ya buluu ambayo haijakoza. Kwa hiyo utabonyeza mara mbili katika hii sehemu ya kiduara cheusi. Ukibonyeza mara mbili tutachukua hii color picker. Kwa hiyo color picker inatumika katika kuchagua rangi husika katika ile design yako. Kwa hiyo ukitaka rangi yoyote, hata kama katika picha katika sehemu hii, unaweza ukaichagua hiyo rangi kwa kutumia color picker. Lakini itakubidi kwanza uchague hiyo color picker, halafu tuje katika ile rangi ambayo tunaitaka. Kwa hiyo hapa rangi ya blue hii ni kama unavyoiona hii hapa au hii hapa. Kwa hiyo ukibonyeza mara moja hapa tutakuwa tumeshapata rangi ya blue kwa mbali. Kwa hiyo tunaona lakini hii rangi ya blue yetu kama huku ndo kuna urangi wa blue, lakini huku kuna weupe. Haijakaa kama hivi inavyokaa. Kwa hiyo ikiwa imelala hivi, basi inaonekana kwamba rangi ya blue inaanzia huku kuja huku. Kwa hiyo itabidi sisi tuweze kubadilisha mwelekeo wa hii gradient yetu. Kwa hiyo ikiwa tumechagua hiyo hiyo gradient, ukija katika hii sehemu ya pembeni utaona kama sehemu ya kurotate. Kwa ukija hapa utarotate na utaiweka hivi. Sawa. Kwa hiyo tunaona kwamba kama tukipeleka huku rangi yani inabadilika fulani hivi. Kwa hiyo tutaweka kwa mfano kama hapa, tutachukua selection tool nabonyeza space bar ili kuweza kuweka design yangu katikati. Baada ya hapo tutatengeneza sehemu ambayo tutaweka hii picha yetu. Kwa hiyo tutakuja katika shape tools na tutachagua ellipse tool, halafu tutatengeneza umbo kama hili, nalichora tu umbo kama hili ambalo ndipo tutakuja kuweka picha yetu. Kwa hiyo kwa kupata ule usawa haswa unaohitajika, nitakuja kufananisha tu katika hii sehemu ya picha yangu, lakini wewe utakuja kuliweka umbo lako lionekane kama muonekano wa mwisho baada ya kulinganisha hapa. Kwa hiyo naweka hivi, naweka sawa hapa, tufanye umbo letu lionekane kama hivi. Kwa hiyo wewe utakuja utaliweka. Kwa hiyo tukiangalia kwamba tunaona kwamba sehemu hii huku imezidi kidogo kwa juu, lakini huku kumekuwa chini. Kwa hiyo tunaweza tukalirotate hili ama tukalizungusha kidogo ili tuweze kupata mfanano. Kwa hiyo nikipima hapa, haya, sio lazima tupate kitu perfect. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaliweka hili umbo langu kama hapo tuseme. Baada ya hapo sasa, katika hii sehemu ambayo imezidi itabidi nikate kabisa. Kwa hiyo ili niweze kuikata, basi nahakikisha kwamba ile background yangu ambayo nimeitengeneza na hii shape ama hili umbo ambalo nimeliweka ama nimelitengeneza sasa hivi, vyote nivichague, na unaweza kuchagua kwa kutumia selection tool ama zana ya uchaguzi, alafu utakuja katika shape builder tool, utabonyeza mara moja, kisha unaona kwamba hapo utakuwa una uwezo wa kufanya nini, aidha wa kuongeza umbo ama wa kupunguza. Kwa kupunguza unabonyeza option ama Alt katika keyboard yako inabadilika alama ya positive ama alama ya chanya, inakuja alama ya hasi ama negative. Kwa hiyo ukibonyeza option ama alt, halafu sasa utabonyeza mara moja tu katika hii sehemu ya nje na utaweza kukata. Kwa hiyo tumeweza kukata ile sehemu ambayo tunataka picha yetu ikae. Kwa hiyo baada ya hapo unabonyeza sehemu yoyote tu pembeni kuweza kuacha kuchagua ama deselect. Halafu ukija katika umbo lako sasa unapata kipande kama hichi. Kwa hiyo unabadilisha rangi ili uweze tu kuona utofauti kabla ya kuweka ile picha yangu. Kwa hiyo sehemu hii ndiyo ambayo nitakuja kuweka picha yangu. Sasa baada ya kutengeneza sehemu ambayo itakuja kukaa picha, sasa tuingize hiyo picha yenyewe, na picha hii utaipata katika description iliyokuwepo chini ya video hii. Kwa hiyo utaingia katika link ambayo nitakuwekea, kisha utaweza kudownload picha hii pamoja na icons ama nembo mbalimbali ambazo tumetumia katika design hii. Kwa hiyo mimi nitaenda kutafuta katika sehemu ambayo nimesave ndani ya kompyuta yangu. Nitaenda katika sehemu ya file, halafu utabonyeza place ama shift, command au control pamoja na P. Nitaenda kuchagua picha yangu ilipo. Kwa hiyo picha ni hii hapa, halafu nitabonyeza button ya place. Kwa hiyo nitaiweka picha yangu ile size ambayo nataka, kwa mfano hapa. Halafu nitakuja katika sehemu ya layers. Kwa hiyo ukija katika sehemu ya layers utaona kwamba mimi nina layer mbili. Kwa hiyo layer mbili hizi ni kwamba layer moja ni hii ya template ambayo nimeiweka, na hii layer nyingine ni kwamba ile layer ama tabaka ambalo nafanyia design yangu. Kwa hiyo nikificha hapa, unaona kwamba huku vitu vyote vilivyokuwepo huku havionekani. Sasa wewe hautakuwa na hii template kwa sababu mimi nimeweka kwa ajili ya kukufundishia tu. Kwa hiyo wewe utakutana na hii layer moja. Kwa hiyo utaifungua hapa. Hakikisha hii picha imekaa chini ya lile umbo ambalo tumeliweka kwa ajili ya kuweka picha yetu. Kama huoni sehemu ya layers ama muonekano umebadilika ama uko tofauti na kompyuta yangu, unaweza kuja katika sehemu ya Windows, halafu katika sehemu ya Workspace utachagua Essentials. Kama ipo katika Essentials na unaona tofauti, basi njoo katika Reset Essentials. Kwa hiyo baada ya hapo itabidi uchague umbo ambalo tumelikusudia kwa ajili ya kuweka picha pamoja na ile picha yenyewe, ili tuweze kuweka picha yetu kufuata umbo liliopo kama tunavyoona katika hii design yetu ya mfano. Utachagua umbo husika. Kwa hiyo hakikisha umechagua selection tool kwa ajili ya kuweza kuchagua. Utabonyeza mara moja, alafu utabonyeza shift, utaichagua na ile picha. Baada ya hapo utabonyeza right click ama button ya kulia ya mouse yako, halafu uta make clipping mask. Unaona kwamba ile picha yako tayari imeshaingia katika lile umbo ambalo umeliweka. Kwa hiyo ili kuweza kukuza kidogo, tunaweza tukabonyeza mara mbili ama double click, halafu tukaja katika sehemu za pembeni. Unaweza ukaichagua ile picha yako, njoo katika sehemu za pembe hizi, bonyeza shift ili uweze kutransform vizuri. Kwa hiyo hapo tayari imekaa vizuri. Kitakachofuata ni kuweza kuweka ile sehemu ambayo tunaweza tukaweka nembo yetu ama tukaandika jina la taasisi ama kampuni. Kwa hiyo nitakuja katika sehemu ya Shape Tools na nitachagua ellipse, halafu nitachora umbo kama hili. Baada ya hapo nitachagua rangi nyeupe. Kuweza kuweka rangi nyeupe, utachagua kwanza hilo umbo lako, Unalichagua, halafu utakuja katika sehemu ya kuchagua rangi, kisha utaweka pembeni kabisa. Unaona kwamba kila nikisogeza na hizi namba zinabadilika. Sasa nenda kona kabisa juu, hakikisha namba zimekuja FFF ziwe 6. Kwa hiyo zikiwa F6 hizo ama namba hiyo itapelekea kuwa na rangi nyeupe ambayo iko pure kabisa. Halafu utabonyeza button ya okay. Baada ya hapo itabidi tu duplicate hili umbo letu ili tuweze kutengeneza hii design hapa juu ambayo ina kama rangi ya blue iliyokoza na kama huku imeanza kufifia. Kwa hiyo kuduplicate, unachagua umbo husika ukiwa umechagua selection tool, halafu unabonyeza option ama alt, au unaweza kuenda katika sehemu ya edit copy, halafu unaweza kwenda edit paste, lakini ukisema paste litajipaste popote tu. Kwa limeangukia hapa, nitalichukua na nitaweka ile sehemu ambayo nataka. Kwa hiyo kwa haraka haraka tubadilishe rangi kwa kuja katika sehemu ya hizi palette zetu. Kwa nitachukua eyedropper tool, halafu nitachagua rangi, kwa mfano rangi hii hapa. Kwa hiyo kabla ya kuendelea tuhakikishe kwamba design yetu ama muonekano ambao tumeutengeneza ndio ule ambao tunautaka. Kwa hiyo tuseme hapa niweke sawa kidogo, kuja hivi. Pengine naweza nikachagua yote nikashusha kidogo, tuseme hapo. Na kwa upande wa hii picha yangu, pengine hili umbo ambalo tumeliweka ni dogo, kwa hiyo tunaweza tukaliongeza. Tutaliongeza vipi sasa? Tukija katika sehemu ya layers, tunaona kuna kama sehemu ambayo imeandikwa group. Kwa hiyo tukifungua hapa tunaweza tukachagua lile umbo letu ambalo tumefanya kama sehemu ya kukaa picha. Kwa hiyo ukija ukibonyeza katika hii sehemu ya duara hapa, utaweza kuchagua lile umbo lako. Kwa hiyo tutalishusha chini kidogo, kwa mfano hapa, halafu huyo mtu wetu itabidi tumshushe chini kidogo. Kwa hiyo nitabonyeza mara mbili kuweza kumu-isolate, halafu nitabonyeza tena mara mbili kuweza kuipata ile picha peke yake. Kwa hiyo halafu sasa nitashusha kwa kutumia button ya kuelekea chini ama arrow key ya chini, kwa mfano hapo. Halafu nitakuja tu kubonyeza tena mara mbili tuseme katika ile design yangu. Baada ya hapo sasa tupunguze hizi sehemu zilizozidi. Kwa hiyo kupunguza hizi sehemu zilizozidi itabidi tuchague hii background yetu kwanza, kwa sababu hii ndiyo ambayo imetengeneza mpaka huku pembeni. Kwa hiyo nitachagua hii background, halafu nitakuja kuchagua na haya maumbo mawili ambayo nimeyatengeneza. Kwa hiyo nitabonyeza shift, halafu nitalichagua umbo la kwanza jeupe na nitalichagua hili umbo la juu kabisa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna alama fulani au kuna mistari fulani ambayo inanionyesha kwamba ni sehemu gani zimekatana ama zimeingiliana. Kwa hiyo nitakuja katika sehemu ya tools ama zana, nitachagua shape builder tool. Baada ya hapo nitakuja katika haya maumbo. Unaona kwamba ukipitisha hapa kuna kama maumbo yanajitengeneza. Kwa ndio maana tukaita shape builder. Kwa vile vile tuna uwezo wa kuyapunguza. Kwa ukibonyeza option ama alt katika keyboard yako itakuja alama ya hasi, halafu utaweza kupunguza ile sehemu ambayo huitaki. Kwa hiyo utabonyeza mara moja ama utaweza kupitisha tu sehemu zile ambazo huzitaki. Baada ya hapo nitakuwa tayari sasa nimeshaweza kutengeneza ile sehemu ambayo naweza kuweka logo yangu ama jina la kampuni yangu. Sasa tuandike kabisa jina la kampuni yetu, au kama una nembo au logo unaweza ukaweka kabisa. Kwa hiyo utaenda kuchukua type tool, halafu unaweza ukaja sehemu yoyote tu. Kwa mfano hapa unabonyeza mara moja, Baada ya hapo nachagua hati, naweka Montserrat. Kwa hiyo kama huna hati hizi unaweza ukadownload katika Google Montserrat font, alafu nitaongeza ukubwa kwa mfano mpaka hiyo 28, alafu nitaandika Movitech. Uzuri wa hati za Montserrat kutakuwa kuna staili tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna nyembamba, lakini vile vile unaweza ukachagua nene katika hiyo hiyo aina ya hati ya Montserrat. Kwa hiyo nitachagua black. Kwa black ni hati zinakuwa ndo nene zao, yani kuna bold, kuna extra bold, kuna na mwisho kutakuwa kuna black. Sasa maandishi haya nitachagua rangi nyeupe. Kwa hiyo nitakuja katika sehemu ya rangi hapa, alafu nitachagua rangi nyeupe. Nitachukua zana ya uchaguzi ama selection tool na kuweza kuiweka Movitech sehemu hii. Baada ya hapo tumalizie na neno Academy. Kwa hiyo nitakuja katika sehemu ya zana na nitachagua type tool ama nitabonyeza T, alafu nitabonyeza tu sehemu yoyote, nitaandika Academy, na hapa itabidi tuzipunguze size hizi hati zetu, lakini kabla ya kupunguza size tuweze kubadilisha rangi. Kwa hiyo rangi tutaondoa kutoka rangi iliyokuwepo, uta double click, alafu uta highlight haya maandishi yote, utachukua eyedropper tool, alafu utakuja kuchagua rangi katika hii chupa. Kwa hiyo nataka rangi kama ya manjano hivi, na nitakuja katika sehemu ya style na nitaweka regular. Kwa hiyo nikija kuiweka hapa, unaona inaonekana kama hivyo. Sasa tunaweza tukapunguza size ya hizi hati na tukaweka 20. Kabla ya kuendelea, tunaona kwamba hili umbo letu lina mchanganyiko wa rangi ama gradient. Kwa hiyo itabidi tulipe gradient. Kwa hiyo utalichagua hili umbo, halafu utakuja katika sehemu ya gradient, kisha utabonyeza mara moja. Kwa hiyo ukibonyeza mara moja unaona kwamba imekaa kama ile gradient ambayo tumeitengeneza awali. Sasa hapa katika gradient hii tutachagua rangi hii pamoja na rangi hii. Kwa katika hii sehemu nyeupe tutachagua rangi iliyokoza yao. Kwa tutachukua color picker alafu tutaweka rangi hii, alafu tukija katika sehemu hii tutabonyeza mara mbili tena, tutachukua color picker alafu tutabonyeza rangi hii. Sawa. Kwa hiyo gradient yetu pia haijakaa sawa sawa, maana tuseme haijalala moja kwa moja. Kwa hiyo naweza nikaja huku mwisho alafu nikairotate fulani hivi, nikaizungusha kidogo, nikaachia, alafu naweza nikashika nikasogeza tena. Sasa tuendelee na kutengeneza umbo la chini kabisa ambapo tutaweka mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo tutachukua ellipse tool, alafu utachora shape kama hii, utasogeza juu. Tunaona kwamba huku kidogo kumeinuka na huku kidogo kama kumelala kidogo ama kupo chini kidogo. Kwa hiyo tuta rotate. Kwa mfano tutakuja huku, tuta rotate kidogo, tutashusha chini. Kwa hiyo tukiangalia hapa kidogo kama kuna mfanano. Sasa kama kawaida itabidi tukate ama tuondoshe hii sehemu iliyozidi. Nitachagua hili umbo pamoja na ile background yetu tuloitengeneza awali, nitabonyeza shift. Kwa hiyo nitakuwa nimechagua na tunaona kwamba kuna sehemu ambazo kama zimeingiliana au kama zimekatana. Kwa hiyo baada ya hapo nitachukua shape builder tool, alafu nitabonyeza Option ama Alt kama ni mtumiaji wa Windows. Mimi natumia kompyuta ya Mac, kwa hiyo nitabonyeza Option pamoja na kubonyeza sasa mara moja. Kwa hiyo nitakuwa nimeweza kuiondosha ile sehemu ambayo sitaki ama imezidi. Kwa hiyo baada ya hapo itabidi udeselect, kwa sababu hapo unaona kwamba mpaka hii background yako umeweza kuichagua. Kwa hiyo bonyeza tu pembeni mara moja. Kisha kubonyeza pembeni mara moja, chukua kwanza selection tool, alafu bonyeza mara moja pembeni, kisha tuipe gradient kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo nitakuja kwenye gradient, alafu nitabonyeza mara moja. Tunaona kwamba gradient yetu imefanana kabisa na kama gradient iliyokuwepo huku. Kwa hiyo sitokuwa na haja ya kubadilisha. Kwa hiyo imeweza kujichagua kwa sababu ya tumetumia gradient muda si mrefu, kwa hiyo zile sifa bado zipo, kwa hiyo haina shida. Lakini umbo langu naona kwamba limekuwa kubwa zaidi tukilinganisha na umbo ile. Kwa hiyo naweza nikachukua selection tool halafu nikafanya kuingiza kwa ndani au kwa chini tuseme. Okay, kwa hiyo tuseme hapo kama nataka sehemu hii huko ya juu iweze kusogea juu, kwa naweza kuchukua direct selection tool halafu nikaja katika sehemu hii point hii, halafu nikawa nabonyeza arrow ya kuelekea juu. Kwa mfano hapo inatosha, so lazima tupate exactly kama inavyoonekana huku. Baada ya hapo nitaingiza icons ama nembo za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nitaenda katika sehemu ya file, nitakuja katika place. Kwa hiyo katika SVG nikiingia hapa naona kwamba kuna Facebook, kuna Instagram na X. Kwa hiyo nitachagua Facebook, nitabonyeza command au control, nitachagua Instagram, nitachagua na X. Kwa hiyo nimechagua icon zote kwa pamoja, alafu nasema place au nabonyeza place. Kwa hiyo baada ya hapo nitabonyeza tu mara moja, nitabonyeza tena mara moja icon ya pili, na nitamalizia tena kwa kubonyeza mara moja ili kuweza kupata au kuweka icon ya mwisho kabisa. Baada ya hapo, kama nataka kuzikuza ukubwa kidogo nitaweza kuzikuza, au kama nataka nizipangilie na ukubwa huo huo naweza pia nikafanya hivyo. Kwa nita zoom in ili kuweza kuona vizuri. Kuzoom unabonyeza command au control pamoja na alama ya jumlisha. Kwa hiyo kila ukibonyeza unazidi kuzoom kuingia ndani. Sawa. Kwa hiyo hizi ndio icon zangu. Kwa mfano nimezipangilia hivyo. Kama nataka kuzikuza maana nitazichagua zote, kwa hiyo nitabonyeza, nitachagua hii, nitachagua hii Facebook, nitabonyeza shift, nitachagua Instagram na X, halafu nakuza kidogo. Sawa. Kwa hiyo nikitaka kuzipangilia naweza nikaja katika sehemu ya alignments mbalimbali huku, na kwa mfano align vertical bottom. Okay, zimekaa sawa. Kwa hiyo nitaziweka katikati ya dokumenti yangu. Kwa hiyo kama nataka kuweza kujua katikati ya dokumenti yangu katika application ya Adobe Illustrator, unaweza ukaja katika sehemu ya artboard. Kwa hiyo ukija katika sehemu ya artboard au tool ya artboard, unaweza kuona kwamba ile dokumenti yako katikati ni wapi. Kwa hiyo unaweza ukachukua rula na kuzionyesha na kuweka rula ama guide, utabonyeza command au control pamoja na R. Kwa hiyo hapo utaweza kuchukua rula kwa ajili ya kuweka guide, alafu utaweka kati na kati. Sasa hii background yetu itabidi tuilock sasa hivi kwa sababu hatutokuwa na matumizi nayo tena. Kwa mfano kama tulikuwa tunaitumia kwa ajili ya kukata vilivyozidi, kwa sasa hivi hatuna haja ya kukata tena. Kwa hiyo nitaifunga hii, nitaifunga ili nisiweze kuihamisha hamisha.
Kwa hiyo inanionyesha kwamba ni hii hapa. Baada ya hapo, na hii pia nitaifunga ili niweze ku highlight hivi. Kwa baada ya kufunga, nikija hapa niki highlight, unaona kabisa kwamba hazipo kati. Kwa kwanza naweza nika distribute, na ku distribute ni kuweza kupangilia nafasi sawa. Kwa mfano nikija hapa naweza ku distribute horizontal left. Mbona imekaa vibaya kwa sababu nimechagua pamoja na hii guide. Kwa hiyo sitaki nichague guide, kwa nitakuza, nitachagua hii, nitachagua hii, nitachagua na hii, halafu nita distribute horizontal left. Kwa hiyo hapo ndo zimekaa sawa. Kwa nikija hapa, hapo ndio katikati. Kwa hiyo kama hapa ndio kati, sasa niandike tuna jina la mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nitachukua type tool, halafu nitabonyeza mara moja, nitapunguza hati tuseme mpaka kwenda kwenye 12 mfano Montserrat, halafu nitaweka medium, halafu nitaandika Movitech Academy at Movitech Academy. Haionekani, kwa hiyo nitabadilisha rangi, nita highlight zote, alafu nitachagua rangi nyeupe. Maandishi makubwa kidogo, kwa hiyo nitapunguza mpaka kwenda katika tuseme 9. Haya, nayo nitaweka vizuri kati. Alafu baada ya hapo tutamalizia kwa kuweka zile content zetu ama maudhui yetu. Sasa tuje katika shape hii ambayo hapa kutakuwa kuna hizi icons za takwimu, ambapo hapa kuna pie chart na hapa kuna kama histogram hii. Kwa hiyo kwanza nitatengeneza rectangle ambapo tunaona kwamba hii rectangle ina gradient. Kwa hiyo nitachagua rectangle tool, alafu nitachora umbo kama hili. Nitachukua gradient tool, alafu nitabonyeza mara moja, alafu nachukua direct selection tool ili kuweza kutengeneza rounded rectangle. Nitachukua direct selection tool, tunaona kwamba kuna kona kama zinajitokeza hivi. Kwa mfano ukija ukachagua tuseme hii tu, utaweza kutengeneza round katika pembe husika, lakini ikiwa hujachagua pembe husika, ukija ukabadilisha, unabadilisha pembe zote. Sasa twende tukaingize sasa hizi icons zetu. Kwa hiyo nitaenda katika sehemu ya file, nita place, halafu kuna hii pie chart pamoja na histogram. Kwa hiyo nitabonyeza command au control kuweza kuchagua zote. Halafu sasa hapa nitakuja nitabonyeza mara moja na kuweka ile size ambayo nataka, halafu nitabonyeza tena mara moja, nitaweka ile size ambayo nataka. Baada ya hapo nitachukua type tool, halafu nitabonyeza mara moja na kuweka text box kama hii, halafu hati nitapunguza, tuseme nitaweka 7. Kwa baada ya hapo naona kwamba maandishi yangu kwanza ni meusi hayaonekani, halafu hayajajaa. Kwa hiyo nitachagua haya maandishi, nitaweka rangi nyeupe. Haya, halafu naweza hata nikayafuta. Baada ya hapo nabonyeza right click, halafu nasema fill with placeholder text. Kwa hiyo nikibonyeza hapa ama nikichagua hapa nitaweza kujaza yani maandishi tofauti tofauti katika hiyo placeholder.
Kwa hiyo maandishi yenyewe ni kama yanavyoonekana. Kwa hiyo baada ya hapo naweza nika duplicate haya maandishi, nikabonyeza mara moja, nikabonyeza option, au utaweza ukabonyeza control kwa ajili ya kuduplicate. Okay, tayari. Kwa hiyo baada ya hapo tunaweza tukaweka sawa ama tukapangilia vizuri kwa baadaye, lakini kwa haraka haraka tumeweza kutengeneza kama design yetu inavyoonekana. Tumalizie na kuandika fuel your future pamoja na vitu vilivyobaki. Kwa hiyo nitachukua type tool, alafu nitabonyeza mara moja, alafu hati zangu nitazikuza tuseme mpaka 28. Kwa hiyo naweza nikaweka 28 black au extra bold. Baada ya hapo nitaandika fuel your future. Kwa hiyo maandishi ni makubwa sana, kwa hiyo itabidi niyapunguze. Kwa hiyo utapunguza mpaka yafanane kama ya kule. Kwa hiyo utaweka 18 kwa mfano. Baada ya hapo kuna kama kichoro hichi ama kistari, tunaweza tukaja katika shape tools alafu tukachagua line. Kwa hiyo baada ya kuchagua line, tutabonyeza shift ili kuweza kuchora line ambayo imenyooka na kuachia. Na kuja katika sehemu ya stroke huku juu nitaweka stroke ya 2, rangi nyeusi. Acha tuone imekaaje. Pengine kimekuwa kikubwa sana, nitaweka 1. Perfect. Baada ya hapo maandishi yangu nataka yawe yakoze zaidi kama yanavyoonekana huku. Kwa hiyo nitakuja tu katika extra bold nitaweka black. Kwa hiyo kama huna hizi hati sijali, endelea na hati ulizokuwa nazo ili mradi tu tuweze kukamilisha hii kazi. Kwa hiyo hapa kuna namba pamoja na maelezo yake. Naweza nikaanza na maelezo alafu nikaja kumalizia na namba. Kwa hiyo nitachukua type tool alafu nitatengeneza kitu kama hichi, nitapunguza size, alafu badala ya kuandika pengine maneno yasiyoeleweka nitaandika tu, nitabonyeza tu, nita right click alafu fill with placeholder text. Sitaki black, nitaweka tuseme medium au regular. Baada ya hapo nita duplicate tu, nitabonyeza option ama alt, nita duplicate alafu nita duplicate na tena. Baada ya hapo tutatengeneza sasa hizi namba zetu. Kwa hiyo tutachukua ellipse tool na kuza ili iweze kuona vizuri, alafu nitabonyeza shift ili kuweza kuchora duara kamili. Nitaondosha rangi, alafu nitaweka stroke. Rangi niondoshe, alafu nitaweka stroke. Haya, stroke ya moja, alafu nachukua type tool naandika 0 1, alafu naweza nika bold. Nachukua haya maandishi na naweka hapo kwa na zoom out naangalia ukubwa wake. Kwa hiyo inaonekana kama pengine duara ni kubwa, kwa hiyo tunaweza tukalipunguza kidogo, alafu na maandishi yetu tukayakuza kidogo mpaka 14. Baada ya hapo nita duplicate, nitaandika 02, Weka vizuri, nita duplicate tena, nitaweka 3. Kwa vile hatuna nia ya kuweza kubadilisha hizi namba, itabidi tuzitengeneze kama outline, na tukizitengeneza kama outline maanake zinabadilika kwa maandishi na kuwa kama shape. Kwa hiyo hatutakuwa na uwezo wa kuweza kubadilisha tena. Kwa hiyo hapa naweza kubadilisha nikaandika chochote, lakini niki create outline sitaweza kuandika tena, na nafanya hivyo ili niweze kupangilia vizuri. Kwa hiyo nitabonyeza right click baada ya kuchagua nambari ama maandishi husika, halafu na create outlines. Kwa hiyo unaona kwamba zile sehemu ambazo zinakuonesha zimezidi zote zinaondoka. Kwa hiyo inakuachia ile sehemu ya umbo ama maandishi yaliyobaki. Kwa hiyo utabonyeza right click, halafu uta create outline, utapangilia vizuri kwa sababu alignment na balance ndio kila kitu katika design. Kwa hiyo nitaweka kati, halafu nitaweka pia horizontal align center kwa kusimama. Baada ya hapo nitakuja hapa pia nita create outline, nitapangilia vizuri, na hii pia nitafanya hivyo hivyo, create outlines, nitapangilia vizuri. Baada ya hapo nita group na chagua, alafu nabonyeza command au control pamoja na G ku group. Kwa hiyo nita group na hii, nita group na hii. Sasa ninachokifanya ninafanya alignment baina ya maandishi pamoja na hizi nambari. Kwa hiyo nitachagua vyote viwili, alafu nakuja huku juu kufanya alignment. Kwa hiyo hapo katikati, sio kati moja kwa moja kwa sababu ya haya maandishi umeona yamezidi, hii placeholder imezidi. Kwa hiyo labda pengine nipunguze placeholder mpaka alipofikia maandishi, alafu ndipo nifanye alignment. Kwa hiyo nipunguze na hii, alafu nifanye alignment. Alafu nifanye alignment. Kwa hiyo nina uwezo wa kugroup sasa nambari pamoja na maandishi husika, alafu na hii na hii nachagua vyote vile, alafu nabonyeza command au control pamoja na G, command control pamoja na G. Kwa hiyo hapa nina uwezo wa kufanya alignment sasa. Nime group kwa sababu nataka hii tatu ikae, yani nikichagua maandishi nimechagua kila kitu. Kwa hiyo ndo ambacho nakitaka. Kwa hiyo baada ya hapo nitachagua vyote hivi, halafu na kufanya alignment ya ujumla. Kwa hiyo nitakuja katika distribute. Okay, imekaa sawa. Kwa hiyo kuna vitu vichache hapa havijakaa sawa, kama hii fuel ya future imekaa kidogo imeingia ndani. Sasa itabidi tupunguze kwanza haya maandishi, tuyafanye madogo kidogo. Kwa hiyo nita double click, halafu nitaweka kwa mfano tuseme 8. Nitakuja katika maandishi mengine, nitabonyeza mara mbili, nitabonyeza tena kuweza ku highlight, halafu nitaweka 8. Na tutamalizia na mwisho hivyo hivyo, tutaweka 8. Kwa mfano ukitaka utofauti kidogo, tunaweza tukachagua haya halafu tuka highlight, naweza nikafuta halafu nika fill with placeholder text. Kwa hiyo hapo kuna kama utofauti kidogo maandishi yetu. Halafu sasa nina uwezo wa kuya select yote ama kuyachagua yote na kuweza kufanya alignment. Kwa hiyo kwa mfano hapa pia nina uwezo wa ku highlight hivi nikaja kufanya alignment Horizontal align left. Okay, sawa. Labda pengine hii academy huku kama kidogo imejaza jaza, naweza tu nikaongeza hatua moja katika font style nikaweka medium ili iweze kuonekana vizuri. Na kuhusu rangi naona ipo sawa. Na huo ndio mwisho wa mafunzo haya kutengeneza kipeperushi kwa kutumia application ya Adobe Illustrator. Baada ya kufanya mazoezi na kumalizia design yako, itakuwa inaonekana kama hivi katika dokumenti ya pekee yake. Kama bado hujasubscribe katika channel ya Movitech Academy, tafadhali usisahau kusubscribe. Natumai umejifunza mambo mengi sana. Tutaonana katika video za mafunzo mengine.